الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. الفائدة 18: أن تؤمن بالقدر خيره وشره، والإيمان بالقدر مفترق عظيم من زمن الصحابة إلى زمننا هذا. وسبق لنا أن له مراتب أربع، وهي العلم والكتابة والمشيئة والخلق. فلنتكلم عن كل واحد منها تفصيلا وذلك لأهميته.
Alfaida ya 18 katika sherhi, tunaendelea na darasa la 16 katika sherehe ya kitabu cha Sharh 40 Nawawi li Sheikh al-Allama Muhammad ibn Uthaymeen rahimahullah, tukizungumzia faida ya 18 katika fawaidul hadith au ma yustafadu min alhadith. Kwa tunazungumzia kipengele cha 18, an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Wal iman bil qadar, kama tulivyozungumzia kwenye sharhi ya hadith, na Sheikh alizungumzia kwamba haya maswala anayarudilia lilifaida, wa ila ni masala ambayo tulisha yaongelea, kwa sababu katika sharh al-mufradat ya hii hadith ni kwamba masaili zote tuliziongelea tena kwa mapana. Kwa sharh ambazo tulizitoa pindi tulipokuwa tunaongelea maana al-mufradat au tulipokuwa tunasherehesha hadithi yenyewe, ilikuwa inatosheleza kuliko hata kuendelea kwa sasa kukariri zaidi kwa toa sharhi zaidi katika maana ya ma yustafadu min alhadith. Kwa hivyo Sheikh anazungumzia kwamba al-iman bil qadar ni moja ya misingi mikubwa ya imani ya Muislamu kuanzia wakati wa masahaba mpaka zama zetu mpaka wale watakayediriki kiyama. Yani hakuna Muislamu anaweza kuhakikisha imani, hata dini zote zilizotangulia za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna dini inaweza kuhakiki imani na hakuna binadamu anaweza kuhakikisha imani yake bila kuwa na imani bil qadar. Wasabaka lana lahu maratib al-arba wa hiya al-ilm wal-kitaba wal-mashia wal-khalq. Fanatakallam ala kulli wahid. Sheikh anasema tutazungumzia kila moja kwa ajili ya faida, lakini pia ndio maana hata mimi sintotia sharhi nyingi katika hizi masala, kwa sababu tulipozungumzia al-qadari tulizungumzia haya haya masail. Sijui kwa nini Sheikh aliyakariri kwenye fawaidul hadith, kama alivyosema, alisema lilifaida. Kwa hivyo ustadhi anapokariri masala lilfaida la yukhadh alayhi, sio khata. Hatuwezi kusema kuwa Ni khata, lakini ni takrar, alikariri zaidi, imma litarsikh au litadhkir au lilfaida liman fatahu adrusu sabiqa. Inaweza kuwa ni kutaka kukariri au kukumbusha au kutaka wale ambao hawakudiriki ile mada lile darsa waweze kupata faida. Naam.
المرتبة الأولى العلم، بأن تؤمن بالله جل وعلا عالم بكل شيء جملة وتفصيلا مما يتعلق بفعله بنفسه كالخلق والإحياء أو بفعل عباده. والأدلة على هذا كثيرة. قال الله تعالى: والله بكل شيء عليم. وقال جل وعلا: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Naam. Kwa hivyo faida ya kwanza katika masala ya qadar huwa alilmu bi maqadiri llahi subhanahu wa ta'ala. Mungu anapokadiria qadar, kabla taqdiru alqadar sabaqahu alilm billahi subhanahu min Allah subhanahu wa ta'ala bilqadar. Kwa hivyo Mungu habahatishi. Hapo panatoka elimu ya kubahatisha, ya wapiga ramli, ya kubabaisha. Allah subhanahu wa ta'ala anapokadiri jambo, anapokadiria jambo, anakuwa kuna sabaqahu alilm, panakuwa kuna ilmu musbaqan ya kile kitu ambacho alikikadiria. Mfano binadamu sisi kwa kuwa hatuna ilmu alghaib, panaweza pakatokea jambo ambalo ulikuwa hakujiandaa, ukapata elimu ya hilo jambo baada ya kuwa limetokea. Lakini alilmu bilqadar kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kabla qadari hazijawa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakuwa alishakuwa na ilmu ya ile qadar. Wewe unaweza ukafanya jambo ukajua undani wake baada ya kuwa limetokea, au kutokana na tafasil lilhadath. Kuna wakati binadamu unaweza ukafanya jambo lakini haujui undani wake, undani wake ukaja kuja labda katika details za ile jambo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye kabla hajakadiria jambo anakuwa anajua detail kamoja kamoja ka hilo jambo, yani jumlatan wa tafsila. Yani mfano anapokadiria kwamba atakuruzuku mtoto, kabla hajakadiria kukupa mtoto ana ilmu ya ule mtoto, ana ilmu ya kukukadiria wewe, na ana ilmu ya maisha kamili ya kuanzia ile mimba itakapoingia hadi mtoto kuzaliwa na hadi kufariki kwake. Hii ilmu hakuna mtu ambaye anayo zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaposema kwamba Allahu bikulli shay'in alim, bikulli shay, yani ya'lam ma kana wama huwa kain wama sayakunu wama lam yakun law kana kaifa kana. Hii ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anajua yaliyokuwepo zamani na yaliyoko hivi sasa na yale yatakuwepo baadaye na yale ambayo hayatakuwepo, na Allah anajua laiti yangekuwepo yangekuwa vipi. Hapa mchawi na mpiga ramli haingii, wale wazee wa vibaba bale hawaingii. Hii ni ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Je, huyu aliyeumba mbingu na ardhi, na latif ni mwepesi wa kila habari, yani kila habari anaijua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba yeye kabla ya qadar kuna ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuamini al-qadar bila kuamini ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoamini kwamba Allah alikuwa na ilmu ya qadar, unaamini kwamba Mungu hakutokeza jambo kwa bahati nasibu au kwa kubahatisha, linakuwa limetokea kwa kuwa Allah lilijua liwe zuri, yani khairihi wa sharrihi, au liwe libaya. Ya akhi, mnatufanya tusiwe na intention. Pako nini? Kuna safha hamjapata au kuna nini? Naam? Naam, lakini kikariri dakika 5 bado mnanongonezana, inashawishi kwenye darsa. Naam.
والجواب بلى. وأما التفصيل في آية الأنعام قوله تعالى: وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na Mwenyezi Mungu aliuliza ala yaman khalaqa wa huwa latiful khabir. Hii ni aya, ni kama sual. Je, huyu aliyeumba mbingu na ardhi hajui kila kitu? Mwenyezi Mungu akajibu bala, kwa kweli ni kweli.
Wa indahu mafatihul ghaib, Mwenyezi Mungu ana funguo za ilmu lghaibi, la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua hiyo ilmu, la malakun muqarrabun wala rasulun mursal. Hata Jibril alayhi salatu wassalam, hata mtume yoyote, hakuna anayejua ilmu lghaibi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mafatihu ilmu lghaibi ni miliki yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anampa biqadari ambaye ametaka. Alimpa Isa, akampa Musa, akampa Ibrahim, akampa manabii na ru'yatu saliha za watu wema. Lile ni fungo katika ilmu ya ghaibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kuwapa waja wema, na hiyo ni ilmu yake, hana msaidizi katika hiyo ilmu. Na ndio tofauti baina yetu na Manaswara. Manaswara wanajisi kwamba kwamba Isa bin Maryam ana fungo, ana sehemu, ana nafasi katika ilmu yake au katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani na yeye anaweza kugawa kheri au shari, na yeye anaweza kutoa baraka, na yeye anaweza kumsaidia mtu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiumbe alimuumba Isa bin Maryam kama viumbe wengine, alimpa uwezo na utakasifu mkubwa na uwezo mkubwa na wema mkubwa, lakini hajafikia mamlaka kama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wao walichukua kwamba Ruhul Qudus wal ibn wal ab wakafanya ni kitu kimoja, kwa hivyo walikufuru wale wote. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Yani katika maajabu, unajua wasenyeri wengi na wapadiri wengi ni watu wamesoma wengi hizi elimu za kizungu. Unaweza ukamkuta anaenda university kule Kiriri au Mtangasid, anafundisha watu kwamba hiyo ni elimu kwa university. Mimi nahisi mtoto wa somo la sita mfano, acha university, mtoto wa somo la sita ukimwambia moja kuongeza moja kuongeza moja egare ngapi? Akikwambia egare moja, mimi nadhani huyu ni wa kufukuzwa, nirondelera handi, anakuwa ni kigugu huyu. Yaani mpaka somo la sita unamwambia moja kuongeza moja kuongeza moja egare ngapi? Anakuambia egare moja. Huyu anakuwa bado akili haziko na akili. Lakini wanapofika, nahisi ukifundisha university, mwanafunzi wa university akikujibu hivyo utamfukuza au utampeleka kwa psikologi kuangalia akili yake. Maajabu, wanapotoka shuleni wakiingia kanisani wanafundisha watu kwamba moja kuongeza moja kuongeza moja egare moja, na wanaelewa na wanaelewesha na wanakinaika. Hizi akili sijui ziko vipi. Shuleni wanafundisha moja kuongeza moja kuongeza moja egare, lakini wanapokuja wanakuambia baba na roho na mwana ni kitu kimoja. Sasa itakuwaje baba na mama na mtoto? Lakini ndio hivyo walivyokuwepo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana ilmu lghaibi, Isa haingie. Tunapokuwa tunazungumzia ilmu lghaibi ni kwamba tunatoa manabii, tunatoa mushirikina. Kuna Waislamu pia, hawa watu wa Sufi wanaamini kwamba mashehe zao wana ilmu lghaibi. Niliwakariri sana na nitakariri kule Maraiwend kuna mashehe wakubwa kina Jamshede, kuna wale wanaitwa Buzurgo, wale mashehe wanaitaga Buzurgo, wale ambao walishatoka miezi minne mitatu mwaka puru zindegi, yani wanaishi msikitini wao kule Raiwendi. Hizi ni habari tumeziona, nimeziona kwa macho yangu, sikuhadisiwa na mtu. Wale walivyojipanga wale mashehe wako pale, ukiingia palikuwa mzee mmoja anaitwa Mukhtar. Tulikuwa tukiingia kupata baraka Alhamis, tunapelekwa tu kama punda. Mnapoingia kule, mnaingia mnamsalimia Jamshed au Mukhtar au Ihsanillah, Maulana Ihsan. Mkutoka tulikuwa turuhusiwe kuwapa mgongo, unatoka kinyume nyume mpaka utakapofikia kumlango. Anakuambia ukimpa mlango, haya ni maisha nimeyaishi. Ni moja katika wale Allah subhanahu wa ta'ala alinusuru, hatukuamini hiyo imani, kwa kuwa nilienda nikiwa na msingi wa aqida. Na ni vizuri kila siku nawahusia kufuata darsa za mashekhe wa sunna. Unaweza usijue faida yake wakati unaposoma, lakini utakapokutana na mazingira magumu katika dini yako ukawa na kakitu kamoja kakusaidia. Mimi kusikiliza durusu za mashekhe wa sunna, kina Shekhe Isa Gisesa, kina Sheikh Yusuf Mahmud ningali mdogo, ilinisaidia kwamba popote ninapokwenda haunibabaishi. Kina Sheikh Rashid Kigali, wale walitupa msingi wa kwamba hakuna mtu anaweza kukubabaisha akupeleka unavyotaka. Walotangulia Allah wapatie kuwa pepo ya kuwa kaburi zao ni pepo, na wale ambao bado hawajaenda mashekhe zetu wa sunna, Allah wape mwisho mwema. Huyu mzee kina Jamshed Mukhtar, Maulana Ihsan, tulikuwa tukiingia haruhusiwi kumpa mgongo. Hikima wakatuambia kwamba wale wazee wana karama ya kuona yaliyomo kwenye vifua vya watu. Kwa hivyo ukimpa mgongo, ukija kwa kuwa unakuja umetoka kuswali, umetoka kwenye ibada, anaona mema yako. Ukimpa mgongo anaweza kuona mabaya yako, na kwa heshima yake usimpe mgongo. Yaani kuna utukufu fulani wanawapa, unapanda unakuwa kama vile uunguungu fulani. Munasikia kama Abdul Qadir Jilani. Katika habari za maajabu za Abdul Qadir Jilani ambao wanamtakasa makadaria wa Diobandia na Beruruia na Nakshobandia. Haya madhehebu mnayasikiaga, Beruruia, Nakshobandia, Shadhiria, Diobandia, Diobandi ambayo ndo asili ya madhehebu ya Tabligh. Wale madhehebu yao ya aqida inaitwa Diobandia na wamechanga na Nakshobandia. Yaani madhehebu zimezaliwa zaliwa huko Maindia. Wale jamaa wana system ya kwamba wanakwambia katika visanga ambavyo niwahi kusikia kwenye madarasa ya Madiobandi katika maajabu ya Jamia Abi Bakar As-Salafia, tulikuwa tuko jirani sana na madhehebu na madrasa kubwa ya Diobandia pia ya Beruia. Kwa hivyo walikuwa wakitoa darsa sometime tunazisikia tukiwa kampisi ya Jamia Abi Bakar As-Salafia. Siku moja wakatoa kisa ya kwamba katika maajabu na utukufu, haya ni maneno nimeyasikia kwa sikio langu, faqsusul qasas la'allahum yatadhakkarun, tunakumbusha ili watu wasipelekwe pelekwe. Wanasema kwamba Abdul Qadir Jilani alienda kutembea mbinguni, ziara, kumtembelea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwanafunzi alikuwa ameuliza shekhe baada ya darsa, kama vile tunavyotoa darsa tukimaliza, si huwa anatoa darsa dakika 5-10 za maswali na majibu. Huyo kijana au shekhe sikumuona sura yake, tulisikia sauti. Anauliza hivi, kwa nini ilikuwaje Abdul Qadir Jilani akaitwa Al-Ghawthul A'zam? Kuna kitabu kinaitwa vile vitabu vya Madiobandia, hata hii Barzanji kuna neno utalisikia ya ghautha ya ghautha ya ghautha. Yaani ghautha huwa al-ghauth, yani muokozi mkubwa. Al-Ghauthul A'zam wanakuwa wanakusudia Abdul Qadir Jilani. Kasema ili jina la Abdul Qadir Jilani limekuja kujaje? Akasema Abdul Qadir Jilani katika safari zake, mipito yake ya mbinguni, alienda kumtembelea Mwenyezi Mungu. Wako wanatembea kwenye bustanul janna, kwenye Firdaus al-A'la na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili zao zilivyokuwa hazina akili, wahisi kwamba Mwenyezi Mungu anaishi ndani ya Firdaus. La, hapana, Firdausi ni pepo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilolijenga, alilolitayarisha kwa waja wema. Maratibu la min aljanna ni Firdaus la, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arrahmani ala al-arshi istawa, fawq ya kila kitu, fawq ya Firdaus, ala kursiyihi istawa. Kasema sasa Mwenyezi Mungu akajikwaa, yani akakwaa, akatereza. Abdul Qadir Jilani akamuinua, fasummiya Ghawthul A'zam, akaitwa mwokozi mkubwa aliyomwokoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ukafiri Sheikh. Ndio maana kuna mmoja katika mashekhe wa sunna aliwahi kusema, sijui neema kubwa katika dini, katika maisha yangu ni mimi kuwa Muislamu au kuwa mtu wa sunna. Kuna watu ambao ni Waislamu lakini Waislamu jina. Na hizi ndizo aqida za kupigana kusahisha aqida za watu, kuliko kukaa tunakimbizana sijui hizbi sijui nani sijui nani, halafu aqida za watu zinazubazuba. Mmetofautiana tu kwenye masala moja ya fiqhi au mtizamo, unamtoa kwenye manhaji sunna tayari. Wakati kuna mijitu ya bid'a hapa imejaa, inatembea, inaswali. Hata Hapa barabara 20 zamani walikuwa na itikadi hivi, wamebaki baki tu maulidi maulidi kidogo, tudua dua twa ujanja na ukweli, twa uongo na ukweli, lakini zile akida za kadaria, zile durusu za zamani walikuwa wakizitoa, alhamdulillah zimepungua, wanaanza kuelewa alhamdulillah. Wanabaki tu na ule tijaha tijaha butijani tijani bupo. Naam.
فإن قال قائل لدينا إشكال مثل قول الله تعالى.
Naam, fadhal, afwan. Kwa hivyo lahu mafatihu la ya'lamuhu illa Allah wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Nadhani hii aya tulifasiri kwenye Sharh al-Mufradat tulipozungumzia al-qadar, ipo nadhani tulizungumzia. Kwa hivyo haina maana tukiweza hata kuendelea. Naam.
فإن قال قائل لدينا إشكال مثل قول الله تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. وقال جل وعلا: ليعلم الله من يخافه بالغيب. وقال: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. وأمثال هذه الآيات مشكلة، لأن ظاهرها تجدد علم الله جل وعلا بعد وقوع فعله.
Naam.
والجواب عن هذه الإشكال من أحد وجهين. الوجه الأول: إن علم الله جل وعلا بعد وقوعه غير علمه به قبل وقوعه، لأن علمه به قبل وقوعه علم بأنه سيقع، وعلمه به بعد وقوعه علم بأنه واقع. ونظير هذا من بعض الوجه أن الله جل وعلا مريد لكل شيء حتى المستقبل الذي لا نهاية له مريد له،
Almustaqbal, hata almustaqbal.
حتى المستقبل الذي لا نهاية له مريد له لا شك. لكن الإرادة المقارنة تكون عند الفعل، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فها هنا إرادتان، إرادة سابقة وإرادة مقارنة للفعل. فإذا أراد الله تعالى أن يخلق شيئا فإنه يريده عند خلقه، وهذه هي الإرادة المقارنة. لكن كونه أراد أن يخلق في المستقبل فهذا غير إرادة المقارنة.
Naam. Kuna masala taban, sisi tunapokuwa tuna lengo ya sharh ya hichi kitabu sio mauidha, sio mawaidha, bali ni dars. Darsa ni kuingia kwenye ishkaliyat, tahlilul masala. Sio kwamba tunasoma na tunafasiri Kiswahili alafu tunaendelea. Na ndio maana Sheikh amesema hapa kwamba tulipozungumzia alilmu bilqadar, tumezungumzia alilmu. Hapa tunaandaa maimam, tunaandaa mashekhe wa kesho, tunaandaa watu ambao watatoa darsa waulizwe wakati sisi hatupo. Kwa hivyo min amanatul ilm ni kuondoa zile wasiwasi na kumuandaa talibul ilm ili atakapokutana na hali ya suali au amejiandaa kijibu. Kwa sababu haswa katika maswali ya aqida, wakati mtu anapokuja kuuliza suali anakuwa na shaka na mambo ambayo ni msingi wa imani yake. So, unapokuwa shekhe wewe usipomjibu ili mkinaishe, unaanza kumtia shaka katika dini yake. Na mtu anapokuwa na dini ambaye ana asila la tujadu lahu jawab, unamtia tazabzab, unamtilia wasiwasi katika imani yake. Akija mtu wa falsafa, Shia, mubtadi'i, hata naswara, anaweza akamvuta akamtoa katika dini. Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini yenye msingi ambayo haiogopi swali na jawabu. Ni kwamba sisi sio Wakristo tunaingia darasani tunaambiwa, alafu kila mtu anatoka, hakuna kuuliza. Utaelewa hivyo hivyo, umesomewa, fungasha, nenda nyumbani. Sheikh anasema tumesema kwamba ilmu Allah subhanahu wa ta'ala yasbiqu alqadar, yani Mwenyezi Mungu hakadirie jambo isipokuwa analijua. Lakini kuna aya ndani ya Qur'ani al-Karim ukizisoma unaweza ukahisi kwamba hata Mwenyezi Mungu anajua jambo baada ya kutokea. Hizi zipo, na ndio maana tuko kwenye darsa, lazima tufanye tahlil ya hii masala, tufanye details za hizi aya ili mtu kesho kesho kutwa asibabaishwe na mtu ambaye ni mjinga. Unaweza kwenda kwenye mahadhara mfano wa Biblia, akaja murtad wa imani au murtad wa kikazi. Kuna watu wanatoka katika dini ya Uislamu wanaenda kanisani kwa ajili ya chochote.
Kuna vijana wengi Ulaya wameritadi baada ya hii mambo ya 11 September, tarehe 11 mwezi wa 9, mambo ya Marekani vile vya World Center na Osama bin Laden na nini, au ya matokeo ya El Shabaab na nini. Anaenda Ulaya anajihisi kwamba akisema anaitwa Uthman Umar hatopewa permanent visa au hatopewa passport, anajiitwa Jean Claude au Thomas au kama ni Twaha anajiita Tommy. Tuko nao vijana wetu walikuwa wanaitwa Twaha hapa Buyenzi, kule wanaitwa Tommy. Kwa hivyo hawa kuna kipindi wanaenda hata kanisani kwenda kuonyesha wazungu kwamba sisi si Waislamu. Anaweza kujaribu siku moja akipewa chochote, anaenda kwenye mhadhara, ana kashfu Waislamu. Akiwa alisoma mahad au dini, akikuletea hizi aya zitakuletea ishkari, ndio maana tunazisoma. Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema afahasibtum an tadkhulul jannata, je, mnategemea kwamba mtaingia? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin. Na Mwenyezi Mungu
ولنبلونكم حتى نعلم
wanabluwannakum hatta na'lamu almujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Mwenyezi Mungu anasema nitawapa mtihani nyinyi hata na'lamu almujahidin, yani kwenye jihad tutawapangia jihad. Kwenye jihad ukienda kuna kurudi na kufa. Na kweli Mwenyezi Mungu hii aya kiileta sisi hivi, mfano msiende mbali, mnaona mauaji ambayo yanapitika Gaza, ndio ile hii walanabluwannakum hatta na'lam almujahidina minkum wasabirin. Sasa mnaona mauaji ambayo yanapitika Gaza, nchi za Kiislamu zote zimekaa kimya, ni kuogopa tu. Wanaogopa kwamba na wao wasishambuliwe, kwa sababu ukisema Israel unasema Uingereza, unasema Marekani, unasema Ufaransa, unasema German, unasema makafiri wote, labda ukitoa Putin kwa kuwa na yeye ana ugomvi na wao kwa sasa, lakini kwa zamani angekuwa pamoja na wao dhidi ya Uislamu. Hakuna kafiri anayeupenda Uislamu, wasikudanganye hata mmoja. Hatta tattabi'a millatahum lan tarda ankum alyahuda wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, ila kama sio Yahudi au Nasara au Mungu akiwa muongo. Kama hujafata mila yake, mtakwenda mtafanya siasa, biashara, sayansi, mtashirikiana, cooperative, business, lakini siku nisikata kuambia basi kwa ahidi nigahera, ataishia hapo tu. Unaona unaja msiko ahidi, ukisimama tu atakakupiga, hata kama akwambia unasikia, ukitoka na kakuashia, anakutumia, anakufungasha nako, atakuheshimu usoni tu, lakini ukitoka na imani kwamba wewe na yeye hamna msingi wa imani moja. Kwa hivyo ukitaka kupende 100 kwa 100 lazima uwe na mila yake, uingie kanisani uvae msalaba, hapo mtakutanisha, utaonekana uko modele na unaelewa. Lakini ungaliki na ubu kanzu kanzu na ndevu ndevu na kofia kofia, inaonekana Mswahili Mswahili huna mpango. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, hawa jamaa wamekaa kimya, si kwamba hawaone mauaji yanapopitika, hawaone unyonge wanaofanywa wenzao, hawaone dhulma, lakini wote wanaogopa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema atawapa mtihani mpaka ajue mujahidina wa ukweli, wa Palestina wa ukweli, na Waislamu wa ukweli na waongo. Na akasema liya'lam Allahu man yakhafuhu bilghaib. Liya'lam, Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa mitihani na baada ya kuwapa ikhtibarat, man yakhafuhu, atajua nani anayemuogopa bilghaib. Unajua kuna watu wengine, mfano leo huko Ulaya, mfano kuna mtu anakuwa, mimi nakuwa nashangaa sometime, unakuta mtu Ulaya hajaswali mwaka mzima, akija vakansi kila Ijumaa mnakutana msikitini na kila swala anaswali. Mimi tukirudi huwa nawauliza kwa nini, yani tofauti gani ya kusema mkiwa Burundi mnaswali, mkiwa Ulaya mnaacha swala? Ili jambo linanishangaza, linanichanga sana, sijaelewa kwa nini inakuwa hivi. Ni kwamba kuna watu wanapokuwa mbali na macho ya wale wanayewajua wanamsahau Mungu. Imani yao ni imani ya macho ya watu, ya binadamu, ya wenye kuwajua, familia zao, wazee wao, jamii yao.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapenda mtu mwenye imani bil ghaib, yani uwe na ucha Mungu, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Yani unapokuwa peke yako, unapokuwa Marekani, unapokuwa Ulaya, Capitolia, Johannesburg, unapokuwa Cankuzo, Ruyigi, yani popote utakapokuwa ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqaka min turabi thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma sawaka rajulan yaraka hina taqum, anakuona. Usiwe na imani ya kuonyesha binadamu. Na ndio maana utamkuta mtu ambaye ana imani ambayo ya kuonyesha binadamu anabadilika na mazingira badala ya yeye kubadili mazingira. Ilikuwa ni devoir nzuri katika vitu ambavyo napendea Wapakistani na Wasomali, ni watu ambao hawabadiliki na mazingira, bali wao wanaweza wakabadili mazingira. Uislamu kidogo mnayosikia Ulaya na Marekani ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa nguvu ya Msomali na Mpakistani. Markazi yoyote ya Kiislamu, kasantre kokote ka Kiislamu, msikiti wowote wa Kiislamu utakayosikia Ulaya au Marekani, utakuta nyuma kuna Msomali, utakuta nyuma kuna Mpakistani. Ni watu hawabadili mila zao, ni watu wanapambania dini yao, ni watu wana mambo yao mengine mengine, lakini alhamdulillah kwa hilo, popote walipo wanabaki na ule Uislamu wao. Na laiti Allah subhanahu wa ta'ala singewatumia hizi kabila mbili, sidhani kama Ulaya pangekuwa Uislamu. Waarabu na Waafrika ni watu wa kwanza kuritadi na kuacha Uislamu pindi tu wakiwapa mgongo jamii yao na nchi yao. Kama vile ni watu wana dini ya macho ya watu, hawana dini. Unakuta mtu alienda Ulaya ni mtu wa suna, narudi ima dread kichwani au pocket nusu ya mwili huko chini, ni mtu wa majabu majabu sana. Kuna wengine wameenda kupitia Azhar Sharif, kupitia Madinatul Munawwara, kupitia Ummul Qura, kupitia Riyadh. Walikuwa ni vijana wamepata bursa za kidini, anakatikiza tu anaangukia Amsterdam au Germany au Ufaransa au Sweden. Baada ya siku mbili tatu, miaka miwili, ukimuona ameshakuwa Rastaman. Sinajiuliza huyu vitu gani ya akhi? Alikuwa kwenye mazingira ya dini, ametoka Kadiria, ametoka Bwiza, alipata misingi ya msikitini, alienda huko huko Madina, amekaa mwaka mmoja miwili, lakini akifika Ulaya dini anavua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka kujua wale ambao wanamuogopa bila ghaib, bila kumuona. Kisha Mwenyezi Mungu anasema, je, mnataraji kwamba mtaingia peponi? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Sasa hii aya inaleta mushkili fulani kwa mtu msomi ambayo hajathibiti vizuri kiilmu, ghairu rasikh fil ilm, kwa sababu sisi tumesema qad ilmu Allahu yasbiqu alqadar, yani Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria kitu ambacho anakijua. Lakini hizi aya zinaonyesha kwamba baada ya mitihani mfano ndo Mwenyezi Mungu anajua imani ya mtu. Sasa itakuwaje Mungu alikadiria kabla hajajua? Ndo Sheikh alitaka kubainisha hapa. Hii ni faida kwa wanafunzi ili muweze kusaidia wale ambao wako nyuma yetu. Anasema na hizi aya ni nyingi ndani ya Qur'ani, lakini majibu yake yako katika hali mbili. Hali ya kwanza ni kwamba ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ana ilmu mutaaddida, ana elimu tofauti, ana ilmu ya qadar kabla haijawa na ilmu ya qadari baada ya kutokea. Hiyo ni moja ya njia ya kujibu mtu ambaye ana hizo wasiwasi kwamba ana ilmu Allah baada wuquihi ghairi ilmihi qabla wuquihi, ana ilmu ya kabla wuquihi na ana ilmu ya baada wuquihi. Kisha anasema lianna ilmuhu bihi qabla wuquihi ilmu bi annahu sayaka wa ilmu bihi ba'da wuquihi ilmu annahu waqi'un wa nadhir wa hadha ba'd alwujuh. Anasema kuna elimu Allah subhanahu wa ta'ala anayo kabla hilo jambo halijawa, amelikadiria, na ilmu ya wewe hali yako baada ya huyo mtihani. Mfano Mwenyezi Mungu amekupa mtoto kisha akamchukua. Allah alikuwa na ilmu ya kukupa mtoto kabla hajawa, na ilmu nyingine anaijua ya wewe baada ya kukupa mtoto na akamchukua, kiwango chako cha subira. Haujamvaa jirani yako au shangazi yako ambayo hamuelewani, au wifi yako ambayo hamuelewani, kwamba ni kitimba, kwamba sio bure, kwamba akarogwa, sio bure tu. Hivi kweli mimi nataka kuwauliza, Mwenyezi Mungu anatustiri na kila siku naombaga Mwenyezi Mungu atupe mtihani. Hivi hapa msikitini pakipiga radi, mvua inanyesha, mtu mmoja ikampitua radi hapa, hatujatafutiana hapa, takwambia ni radi ya mtu.
Zamani vijana tulikuwa tukienda huko Ndahangwa au huko na Tanganyika, mtoto akichukuliwa wanakuambia sio bure, ile ni mambo ya mzee fulani. Huko Manyanza lake bado wana hizo imani, huko Marumonge bado watu wana hizo imani, huko Makigoma watu wana hizo imani, huko Maubwari bado watu wana hizo imani, kwamba mamba ikichukua mtu sio bure, ni mamba ya mtu ametumwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka ajue, ana ilmu pia. Baada ya kupa mtoto akaliwa na mamba, je, utakubali ni kadari au sio kadari, kwamba ni mamba ya mzee fulani, kwamba mtoto ameumwa tumbo, tumbo haiponi, utaamini kwamba kweli ni nyoka, ni amibe au ni kitimba? Na kitimba hicho ni nani kampa? Yule yule jirani yako, mpangaji mwenzako ambayo hamuelewani. Na ukienda kwa mganga atakuelekeza elekeza kwa huyo huyo au kwa shangazi. Mpaka kumefikia hapa Uswahilini kiujinga, watu ambao wanajifanya ni mashekhe. Na ndio maana mimi naambiaga bila kuokopa kabisa toka zamani. Nashukuru kuna watu wananijua miaka 22 darasa zangu na msimamo yangu, na leo kuna watu wanaweza kujihisi kwamba labda leo anasema kutokana na hili na lile. Hapana, mimi nadhani mnanijua toka zamani. Kuna mashehe hapa ni wapasta, kuna walimu hapa ni wapasta. Unakuta mtu anajifanya ni shekha na msikiti mkubwa, watu wote wanaenda kumfuata, anasoma dua, eti ni ruqya, ruqya za uongo na ukweli. Hapo hapo anabasia, anatizamia matatizo ya mtu ndani ya base ina maji, kisha kawa shekhe huyu, huyu mwanga huyu mchawi. Kuswali nyuma yake ni haramu na swala nyuma yake ni batil. Awe na jina kubwa asiwe na jina kubwa, awe na ukoo mkubwa asiwe na ukoo mkubwa, ajue Kiarabu sana asijue sana, asome Madina au Riyadh, bado ana hii itikadi ni mchawi, ni mwanga huyu, ni mrozi, ni mtu wa kukimbia kabisa. Mmoja ya wao alimkinaisha mwanamke ambaye ni familia yangu, si kuambiwa kwamba mtoto wako amerogwa na mama yako mzazi, jini limemwambia na ameona kwenye beseni. Alafu baada anasema istau istau wa'tadilu, na sometime anajiliza na wanga msikitini eti imani imepanda. We mchawi, imani itapanda Qur'ani? Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni waaminifu, sio wewe mwanga, mchawi, mpiga ramli. Yaani nafikia mtu anabadili imani mpaka ukipata mtihani mtoto amekuwa labda mbovu mbovu, kuna wakati inakuwa ni problem mental, problem psychologique, hawakuigundua mapema, mtoto angaliki mtoto mdogo, ikaendelea ikaendelea, akitokea kuwa ni mtoto anachenga na kuambia mama yako amemtoa kafara, na mtu Allah anaamini. Tuko hizo hayo matatizo yako mfamilia zetu Sheikh, na mtu anaamini na ubaya unakuwa baina ya mama na mtoto, laana. Alafu huyo mtu anakuambia istawa atadilu, anajifanya yeye ndo anapeleka hija, yeye ndo asalisha Ijumaa, ndo anaswalisha laidi, ndo anaswalisha tarawehi. Utakuwa mchawi hivyo wewe, Mungu akupe kabulu hivyo. Lakini katika jamii za kijinga na maskini, mara nyingi watu wabaya ndo wanaonekana wema na wema wanaonekana wapuuzi. Na katika alama za kiyama ni kwamba wakweli wataonekana waongo na waongo waonekane wakweli. Kuna wamama akisikia darasa kama hili anasema mashehe wanaanza fitna, darasa kama hizi, darasa za fitna ni wivu tu. Wivu wa nini? Juzu ngapi amenishinda? Mustawa gani amenishinda? Hakuna wivu. Waqulu lhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Huyu ni ukweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayetaka anapokea, mwenye kukataa anakataa, lakini sisi tunatoa ukweli wa mambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, amekupa mtoto kisha anamchukua na kutizama imani yako. Ni moja ya njia ya kuona Allah subhanahu wa ta'ala na kujibu vipi. Kwa hivyo elimu ya pili ni kwamba Mwenyezi Mungu anapata ile elimu baada ya tatizo kutokea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na elimu ya mustakbal wa hilo kadari yake. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa anajua, hapana. Mungu anajua kuna elimu ya kwanza kwamba jambo litatokea, na anajua elimu ya huyu baada ya kumpa mtihani. Mungu anapata elimu nyingine sasa ya wewe upuuzi wako. Haukubali kwamba ni makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala, haukubali kwamba Mwenyezi Mungu amepanga. Lakini mimi kila siku nataka niwaambieni, wallahi hawa wachawi sijui wana nguvu gani sheikh. Kuna mchawi mmoja wa umu Buyenzi, alikuwa Holland, sometimes tutakuwa tunataja ili watu wajue ukweli. Akawa anakula pesa za watu Eti anawatafutia bahati wapate karatasi, na yeye ni sans papier, wakampiga kamba Patricia hivi yuko humu humu, au labda yuko South Africa. Yani huyu ni sans papier, unakwenda na kusomea usiku kucha akupe dokima zenye alijinyima yeye. Ni mfano niliwaambiaga mtu, kuna mzee mmoja namjua mchawi, ana gari nzuri, kakutokea hapa mguu moja mguu pili, kaenda Buterere. Mzee mpiga ramli, kilichompeleka nini? Wallahi mzee, nilikuwa nakuja nitizamie mambo yangu yaende vizuri, kila nikishika inakataa, biashara zinayumba yumba, mambo hayako sawa. Mvua ikamkuta pale. Mvua kunyesha inakuwa ni kila mtu kujifunika base kichwani ili asinyeshewe na mvua. Sogea kidogo wanatia beseni, sogea na hapa wanatia safuria, sogea hapa wanatia bakuli, nyumba inavuja. Gari iko mbele ya mlango, mzee anaomba bahati kwa mtu mwenye nyumba ikivuja, usalama wake ni kutoka ndani ya nyumba kwenda kuugama nje kwenye kibaraza au kwa jirani. Hizi akili zikawa na akili kweli. Wewe umeenda na gari unatembeza na drive, labda umetoka Rohero Kiriri, umetoka Kibenga Kanyosha, unaenda Buterere Bukirasazi Kinama kule kuomba bahati utajiri kwa mtu anaishi mkanyumba mkashambreta ambapo anapanga. Sijasema ni aibu kuishi hayo mazingira anayoyaishi, hapana. Hiyo ni riski Allah subhanahu wa ta'ala mkadiria. Wewe kutamani kwamba yule anayeishi yale mazingira ndiye atakupa utajiri wewe, akili kawa na akili hapo. Lakini watu wanaenda, wallahi Mwenyezi Mungu atusaidie. Yaani hakuna kufilisika kwa kwanza kama kufilisika kimawazo. Umaskini wa kwanza, mtu anaanza kuwa maskini kimawazo. Wewe huyu, hiki kipaji Mungu alichokupa kwako, kagari kakutembelea, una kanyumba kakuishi, labda biashara zimeenda vibaya, oberi imekuvaa, matatizo haya na yale, au biashara haziendi vizuri, zimeyumba kidogo, imani na tereza, unaenda kuomba mtu ambaye anapambana na kutu yaumi, anapambana kupata riziki tu ya siku moja. Wewe una riziki ya mwezi mzima, unaenda kumwomba utajiri. Huyu ni ujinga. Hii akida sio sahihi. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua na ilmu ni mustakbal, lakini al-iradatu al-muqarana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu ana iradatu al-muqarana, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fahahuna iradatani, Mwenyezi Mungu anakuwa na irada mbili bilqadar, irada ya jambo halijatokea na irada sabiqatun wa irada muqaranatu lilfi'l. Alikuwa na ilmu biqadari llahi kabla haijawa na ilmu biqadari llahi subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa. Fa idha arada Allahu ta'ala an yakhluqa shay'an fa innahu yuridu, Mungu anapotaka kuumba kitu kwamba amekitaka, inda yuriduhu inda khalqihi, anakitaka wakati anapokiumba na ana ilmu ya pindi anapotoa hiyo qadar. Wa hadhihi hiya iradatu almuqarana, lakin kaunuhu arada an yakhluqu fi almustaqbal fahadha ghairu aliradatu almuqarana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana ilmu ya kutaka jambo liwe na likawa, na kutaka jambo liwepo baadaye, baada ya labda kuwa tokeo fulani limetokea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka kwanza kuna ilmu ya kutaka kun fayakunu, na kuna ilmu ya baada ile kun fayakunu kutokea. Naam.
الوجه الثاني حتى نعلم أي علما يترتب عليه الثواب والعقاب، لأن علم الله الأزلي السابق لا يترتب عليه ثواب ولا عقاب، فالثواب والعقاب يكون بعد الامتحان والابتلاء، كما قال تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين، وحينئذ قد زال الإشكال ولله الحمد.
Jibu la pili, Mwenyezi Mungu anasema hatta na'lamu as-sadiqin. Naam, hatta na'lam al-mujahidin, ay ilman yatarattabu alayhi thawabu wa iqab. Mwenyezi Mungu ana ilmu, sababu Mwenyezi Mungu ni adil, hawezi kukuadhibu kabla haujatenda. Latifun khabir, ndiyo anajua habari zote, lakini anakupa mtihani. Mwenyezi Mungu hawezi kusema kwamba nikuingize motoni kabla hajakupa amri ukaikataa, kabla hajakuamrisha swali ukaacha kuswali. Kwa hivyo, na ndio maana hata mwalimu hawezi kukupa point kabla hujafanya exam, hajaisahihisha.
Na mwalimu anaweza kuuliza swali na anajua hautolijibu. Hilo ni jambo la kawaida. Kuna wakati mwalimu anajua hali ya mwanafunzi wake, lakini hawezi kumwandikia kwamba wewe kwenye matematiki umefeli. Atakupa examen wengine, lakini anajua huyu hatopita, lakini atakuwekea pointi ambazo umezipata baada ya kusahihisha karatasi yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ilmu yataratab alayhi thawab wa iqab, ana ilmu baada ikhtibari kitokea. Na hapa nakumbusha swali moja. Juzi nimeona shekhi wangu, nilikuwa nafuata darsa, shekhi wangu akanikumbusha, nikasema nitaliwakumbusheni pia na nyinyi. Kuna watu kwenye ilmu ya qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano mtu amekosa baba, mama, mtoto, akilia, kuna ilmu ya bahati ya kubahatisha bahatisha. Tumefundishwa kwamba mtu akilia hana imani, kwamba mtu machozi yakimtoka hana imani. Mpaka unakuta mtu anajibana anataka kupasuka, kama ni ustadhi au ni shekhe, mama yake, baba, mtoto amekufa, anajibana asilie, watu wakasema hana imani, ule amelia. Kulia min alqalb ni maumbile ya binadamu, na Mtume alilia. Hii masala lazima muwe makini sana. Ni moja ya masala watu wamepotea kwayo katika jamii yetu, lakini kilichokatazwa ni niyaha, maneno, kutoa maneno. Mungu kwa nini? Mungu imekuwaje? Mungu umeniachia nini? Mungu umemchukuaje? Mungu sitakuwa wanani baadaye? Yani baba amekufa, unalia, unatoa machozi, lakini dharfat ain, machozi kulia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolia kwa mtoto wake Ibrahimu alaihi salatu wassalam, Mtume alimiminika machozi. Na sahaba nadhani ni Muadh bin Jabal, kama sio Abu Dharr Ghifar, baina ya masahaba usikumbuke vizuri, akamuuliza wa anta ya Rasulullah, na wewe unalia? Akasema macho yanalia na roho inahuzunika, wala naqulu illa lima yurdhi Allah, lima yurdhi rabbuna, lakini hatusemi isipokuwa maneno ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio hii hadithi imetoka. Nashangaa watu gisi walienda wanafundisha hadithi vipande vipande. Inabidi ukifundisha hadithi uje na siyaq, ilianza wapi, kaenda vipi, mpaka kafikia vipi. Mama yako amekufa, mtoto wako amekufa, kutolia we ni nini? Ni kidudu, ni kuoneka huna huruma wewe. Machozi yanamiminika, wewe uko kidudu, uko jua, uko jiwe. Wa inna min aljibali lama yatashaqqaqu minhu fayakhruju minhu alma, hata baadhi ya mawe yanapasuka yanatoa maji. Wewe una roho ya aina gani? Mama amekufa lia, baba amekufa lia. Kama unajisikia roho imejaa, umevimba, achia machozi, lakini sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, allahumma ajirni fi musibatina hadha wa khlufu khairan minha. E Mwenyezi Mungu, tupe ujira, sisi tumetoka kwa Allah na tutarudi kwa Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe thawabu na ujira katika huyu msiba na unipe kilichokuwa bora baada ya huyu msiba. Haya ndio maneno tuliambiwa. Kinachokatazwa ni niyaha, kulia, kuchana nguo, kupiga makelele, kulala chini, kurusha miguu na mikono, kupiga kelele. Niyaha mnaiona, kupiga kelele, majungu, kuomboleza, ndo tumekatazwa, ndo haramu. Lakini usimwone mtu baba yake amekufa, mama yake amekufa, na kumuuliza, mzee sasa jikaze, wewe si shekhe. Shekhe, mama yangu amekufa bwana. Shekhe, mtoto wangu amekufa. Lakini sijasema kwamba watu wakipata msiba, ya Allah, ya Allah, inna ilahi wa inna ilaihi raji'un. Hapana, sio hivyo. Sijatuma watu kulia, lakini mtu amesimama akachukua kileso, machozi yamemtoka, labda na sauti ya kulia ikatoka, hajafanya haramu, hajakuwa dhaifu wa imani. Hii ni roho, sio chuma. Na ndio maana kuna watu tunawakataza kulia, najibana najibana, mwisho anaanguka chini anazimia. Mwache watu walie, lakini wasisemi isipokuwa maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua ya kuomboleza ndio kimekatazwa, kupiga makelele ndio kinakatazwa. Kuna wale watu, kuna wale wamama ambao kila kilio wanaenda kulia, hawajui hata aliofariki ni nani. Juzi juzi tu tulikuwa naye wallahi. We, mtoto amezaliwa anakufa, wewe unasema juzi juzi mlikuwa naye, hapo hajajua habari za kilio. Naam.
وقد قال
Kwa hivyo kuna thawabu, lana ilmu Allah ula asabiq la yataratabu alayhi thawabu wala iqab. Kuna ilmu ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukupa mtoto, hii haina thawabu na iqab. Na ilmu ya pili baada ile tokeo kutokea, umezaa mtoto na amefishwa. Kwa hivyo ni ilmu ya taratabu thawabu wa iqab. Ukianza niyaha, ukianza kugombana na watu wamemrogea mtoto wako, ukianza kutia ubaya mfamilia, kuanza kuchukia watu, hii ni ilmu ya taratabu alayhi thawabu wa iqab. Wa yakunu baada al-imtihan, inakuwa baada ya mtihani. Ulikuwa na mali na ukafilisika, unaanza kila mwenye kucheka na kucheka wewe, kila mwenye kutizama amekukebei wewe, kila mwenye kuguna amekuguna wewe, kila mtu unaanza kuhisi watu wote wanakusimanga wewe. Ha, mimi wale jamaa zamani tulikuwa hivi na hivi. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa na anachukua. Na kuna watu kwa ujinga wao wakiwa tajira na jinsi hatofilisika. Hauna mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu masikini hajamkosea Mungu. Yale aliyomkadiria maskini anaweza kukadiria na wewe. Sasa kuna watu akifilisika tu hakubali kwamba yule aliyompa mali ndiye aliyerejesha mali yake. Atatafuta sababu tu, sio bure. Kuna mkono wa binadamu, kuna waanga wameniwangia, wamenihusudu, ni kijicho cha fulani, ule mama yake fulani. La, Mwenyezi Mungu alipokupa mali alikuwa ni mama fulani amekupa mali, alikuwa ni jirani au shangazi, alikuwa ni ustadhi fulani, na alipoichukua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule huwa al-mu'ti, ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayetoa na ndiye anayechukua. Naam.
وحينئذ قد زال الإشكال ولله الحمد. وقد قال غلاة القدرية إن علم الله بأفعال عباده مستأنف، حيث يقولون الأمر أنف يعني مستأنف، فيقولون إن الله لا يعلم الشيء إلا بعد وقوعه، فهؤلاء كفر بلا شك لإنكارهم ما دل الكتاب والسنة عليه دلالة قطعية وأجمع عليه المسلمون.
Naam, ghulat maana yake wakereketwa, washabiki. Na ndio maana tunapenda kusema kama sisi maustadhi na mashehe, Allah tukinge na watu wenye kusikiliza madarasa zetu kama mashabiki, atupe wafuasi na wanafunzi. Maghulat, wakereketwa, washabiki wa makadaria. Na maana ya kadaria mnajua ni hawa makadiria, ndio hawa makundi ya bid'a wanajitaka kadaria yani nisbatan ila Abdul Qadir Jilani. Wanasema kwamba ilmu Allah mustanif, yani ni kitu kinakuja baada ya tokeo. Mwenyezi Mungu anakadiria jambo kisha ndo anajua. Kwa hivyo Mungu kabla jambo halijawa halijui. Wako na itikadi za hivyo. Kwa hivyo hawa waliritadi moja kwa moja, wametoka katika dini. Illa wana imani kwamba Mwenyezi Mungu la ya'lamu shay'un illa ba'da wuqu'ihi, Mwenyezi Mungu hawezi kujua jambo mpaka litokee. Huu na udhaifu sana kabisa wa imani na ujinga mkubwa sana. Mara nyingi tunapokuwa tunakemea watu wa bid'a, huwa hatukemee hizi Allahumma salli ala nabi za baada sala, kila baada ya adhana na kabla ya adhana na nini. Huu ni bid'a amalia budogo budogo, lakini chimbuko walipelekwa na ubu bid'a bukubwa bukubwa ambavyo wako navyo katika itikadi zao. Albid'a fil aqida, bid'a katika itikadi za binadamu. Mtu anaondoka na maji, avae kiremba kikubwa, kanzu kubwa, mtobo mkubwa. Ukiwa na bid'a katika itikadi zako, katika imani yako, unakuwa umeangukiwa na balaa. Kwa hivyo fahaulai kafara, walikufuru bila shak, liinkarihim ma dalla alkitabu wa sunna alayhi dilalatun qati'a. Wameritadi kutokana na kupinga mambo ambayo yamekuja ndani ya Qur'ani na akakuwa na dalili zilizokuwa wazi. Wa ajma alayhi almuslimun, na Waislamu wakakubaliana kunako hayo. Naam.
المرتبة الثانية الكتاب وهي أنواع. الكتابة وهي أنواع. أولا الكتابة العامة في اللوح المحفوظ، وقد كتب الله تعالى في كل شيء. الثانية الكتاب العمرية، وهي أن الجنين في بطن أمه إذا تم له 4 أشهر بعث الله إليه الملك الموكل بالأرحام، وأمر أن يكتب أجله ورزقه وعمله وشقي أو سعيد. فهذه كتابة عمرية لأنها مقيدة بالعمر، أي تكتب مرة واحدة ولا يعاد كتابتها.
Tuktab.
نعم.
Naam. Alkitab, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumesema mambo ya qadar. Katika qadar kuna ilm thumma alkitab, kitabatul qadar. Kitabatul qadar ni aina mbili. Kuna kitaba fi lawhil mahfuz, yani ambacho kile kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala, lawhul mahfuz maarufu liljamii, ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya ile ilmu yote ambayo tuliisema, ilmu ma kana wa ma huwa kain wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa kana, kulluhu fi kitabin mubin, ambayo ni lawhul mahfuz, fi lawhil mahfuz kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kitabatul umuriyya, kitabatul umuriyya wa hiya anna aljanin fi batni ummihi. Anarudi kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, anna ahadakum yujma ahadukum yujma khalqu ahadukum. Nana najua tulisherehesha kwenye hadithi iliyopita. Thumma yursalu ilayhi almalak wa yu'maru bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa 'amalihi wa shaqiyyun wa sa'id, naam,
سعيد أو شقي.
sa'idun au shaqi. Fawallahu alladhi la ilaha illa ghayruhu inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'a fayusbaqu alayhi alkitabu fay'amal bi'amali ahli aljanna بأهل النار فيدخلها، وأن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينه إلى ذراعا فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. Hii ndio ilmu alkitab. Yujma khalqu ahdukum, ibn Adam yoyote huwa baada 40 yawman mudghatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambadili maumbile kwenye marahili nne. Anaanza kuwa nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan. Akifikisha miezi minne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yursalu ilaihi almalak fi batni ummihi. Umoja wetu alipitia hichi kipindi tulipokuwa katika tumbo za mama zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupitisha kwenye hizi marahili nne, kwamba tulipitia katika hali ya kwamba tulikuwa katika tumbo ya mama zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma malak baada ya kukamilisha miaka, yani miezi minne. Hapo binadamu ameisha kuwa na kiwiliwili na sura ya maumbile ya binadamu, anapewa roho. Ndipo pale wanasema mimba inaanza kucheza. Kitabatul umuriya ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuma malak, anaandika mambo manne. Yu'maru bi arba'i kalimat bikatab ajalihi, atakufa kwa ajali gani? Ni gari, ni mamba, ni radi, ni malaria, ni tifoide, ni sida, kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia. Kwa hivyo tusianze kutafutana pindi radi imepiga umoja wetu, pindi simba imempiga umoja wetu. Hamjaona mtu amepigwa risasi, wako watatu, mmoja akafa mwingine akabaki, au wawili wakafa mmoja akabaki, au wawili wakabaki mmoja akafa. Mnafanya ajali ndani ya gari, mmoja anakufa wengine wanabaki. Katika ujinga ambao nimesikia siku za nyuma, kuna mtu alikufa, walikuwa watatu nadhani ndani ya gari, mmoja akafa, ikaonekana mashehe ndo wamemuua. Mashehe wana uwezo wa kuua mtu ndani ya ajali ya gari. Kama Allah aliandika kwamba ajali yako ni gari, mtafanya ajali alafu upande wa labda upande wako ndo gari taangukia, au chuma kitakuchoma, au utapoteza fahamu, au. Mwenyezi Mungu tu anakuwa kuna sababu aliweka. Waila kuna watu wanafanya ajali na hawafi. Tena unajiuliza umu pametoka mtu? Nadhani ishakatokea mmoja wetu. Unaona gari watu wanaulizana, dereva ni yule amejikalia pembeni. Salama. Na gari nyingine inapiga tu mti au ukuta fulani, unaambiwa dereva amekufa na gari ni nzima.
Nyingine inasambuka na dereva ni mzima na walioko ndani ni wazima, kwa sababu ile gari iliyofanya ajali hapakuwa mtu ambayo kadari yake ni kufia ndani ya ajali. Wengine watafia kwenye matera, wengine watafia kwenye maji, wengine watafia angani, wengine watakufa kwa radi, wengine watakufa kwa aksida zingine. Au hiyo aksida sio yenyewe, aksida ya pili ya Gitega sio ya Muramvya. Allah anapanga tu na hatuna uwezo, na katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyouweza kwa binadamu kutunyima hii siri ya kwamba kesho shekhe wenu ni inna lillahi au mmoja wetu ni inna lillahi. Kila siku mimi nawaambia watu, sina mkataba wa umri. Siku yoyote mkisikia, watakayekuwa karibu tu ni kunikosha na kunipeleka kwenye safari yangu. Sitaki maneno nyuma yangu, kwa sababu sina mkataba, sijui ni lini, ni hapa au ni kule. Hakuna anayejua atafia wapi wala atakufa kwa ajili gani na siku gani. Na tulivyokuwa wajinga binadamu, tukojimaranani, tungejua utakufa lini, hatungeacha kitu. Yani zile ile siku 30 za mwisho mwisho. Na kama vile kuna wengine tu huenda Allah angeturuzuku pia tauba, lakini Mwenyezi Mungu anataka ajue alladhina yakhshawhu bilghaib, anataka ajue wale wanayemjua kwa ilmu alghaib, hamjui utakufa nini, ni kikubwa tu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikariri dua kila siku ya kuomba husnul khatima. Kama ni leo, kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, Allah tu akuruzuku husnul khatima. Sometime kuna matokeo yanatokea, unatoa shahada na haufi, tumeyapitia. Unakuwa unajiuliza, ya Rabbi, huenda nitakuja kupituliwa bila kusema hata shahada hii nilikuwa nimeivumba ya leo, Allah alikuwa ameinipa. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima tu, lakini hii ni siri yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoandikiwa yale mambo Mwenyezi Mungu, jameni, msikitini napenda tuwe na makini na hii darsa. Mwenyezi Mungu aliandika bikatab ajalihi, ni mamba au ni umeme au ni malaria au ni HIV au ni diabeti au tunaelewana nadhani kwa hii point. Lakini kuna ajalihi na rizqihi Mwenyezi Mungu aliandika. Jameni, tufanye sababu, baraka itakuja kuthibitisha kadari za Allah. Hapa dereva aliandikwa baina yetu hapa, tajiri ameandikwa, maskini ameandikwa, fakiri ameandikwa. Huyu tajiri atakuwa maskini mwishoni au atakufa tajiri. Huyu maskini atakuwa maskini hadi mwisho au atatajirika. Huyu tajiri atakuja kufilisika. Huyu mekanisia atakuja kuwa na garaje au ataishia kutumikia wengine. Yote yameandikwa. Sisi tunafanya sababu. Huyu atamiliki nyumba au hatomiliki nyumba, atamiliki gari au hatamiliki gari, ataishia Kanyosha au atapanda Kiriri, atashuka Kiriri aende Buterere au ataishia Buyenzi. Hizi ni qadar zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipambane, tusiuane, tusitafutiane chuki na husda, tusitengenezeane mazingira, tusitegane mtego, tusipambane na qadari zake Allah subhanahu wa ta'ala, tusijipe laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu alikadiria huyu ni engineer, huyu ni mganga, huyu atamaliza, huyu hatomaliza, huyu ni mwalimu, huyu sio mwalimu, huyu atakuwa mufti au hatakuwa mufti, huyu atakuwa mkuu wa baraza la mashekhe au hatakuwa mkuu wa baraza la mashekhe. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wa saturadduna ila alimi lghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum takhtalifun. Qadar za Allah subhanahu wa ta'ala zimeandikwa, wa ajalihi thumma wa rizqihi. Mwenyezi Mungu ameandika riziki yake pia, wa amalihi, atakuwa mcha Mungu, atakuwa muhuni, atakuwa mtu mwema, atakuwa mtu mbaya, atakwenda hija, hatoenda hija, atatufu Baitul Maqdis, atafika Baitul Maqdis au hatofika, atakufa kwenye jihadi au hatofika. Yani Mwenyezi Mungu aliandika na amali zetu tunakwenda alivyozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni sababu. Wa shaqiyun au sa'id, atakuwa mtu mwema au mbaya, lakini tunasema tufanye ibada na tuombe dua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yughayyiru alqadar illa dua, hakuna kinachobadili qadari za Allah subhanahu wa ta'ala kinyume Na dua. Kwa hivyo ni sisi kujiandaa kuwa na dua zetu, rabbi ij'alni muqimu salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Wenda Mwenyezi Mungu alikuumbia mtoto shaqi, dua zako zikakunusuru. Rabbi ij'alni muqimu salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Mitume waliombea watoto wao, itakuwaje mimi na wewe tusiombee kizazi chetu? Ni kuomba dua nzuri ili watoto wetu wawe na mwisho mwema. Naam.
الثالث الكتابة الحولية، وهي التي تكون ليلة القدر كما قال الله جل وعلا: فيها يفرق، يعني يبين ويفصل كل أمر حكيم، وليس أمر من الله إلا وهو حكيم. وذكر بعضهم كتابة يومية، واستدل لذلك بقوله جل وعلا: يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، ولكن الآية ليست واضحة في هذا المعنى.
Naam. Kuna kitaba nyingine Alhauliya, wahiya allati takaa lailatul qadar, qala taala fiha yufrahu kullu amrin hakim, yani yufassal wa yubayyan. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kwenye Lailatul Qadar anatoa fungo la watu wa motoni anawaingiza peponi. Ndio maana tunasema ni vizuri mtu kujitahidi kufanya ibada katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani, kisimamo. Hapo una uhakika kwamba utaipata. Hizi istidlalali sijui witri 21, 23, 25 ni kubahatisha. Wewe ukitaka kupata Lailatul Qadar, haya bina, njoo kuanzia Lailatul Qadar ya 21, yani usiku wa 20, tarawih 21, twende na kisimamo chetu mpaka 30. Tuseme katika dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hiyo inatosheleza, uikariri kadri unavyoweza. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Udue rabbana taqabbal minna innaka samiu du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma inni as'aluka min kulli khair ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa nasta'idhu bika min kulli sharri ma sta'adhaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almusta'anu alayka albala wala hawla wala quwwata illa billah. Dua ambazo unajua ni jami', zinakusanya. Yani unaomba kwenye Lailatul Qadar ukapewa hii dua, unaomba kila khairi ya Muhammad na unajikinga na kila shari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omba riziki, omba mali, omba elimu, omba heshima, omba afya nzuri, omba wema, omba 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 kizazi chema, omba kila kitu. Hii qadar Mwenyezi Mungu anaweza kuwa alikuumba katika watu wa motoni, fi Lailatul Qadar ukawa katika watu wa peponi. Anaweza kuwa alikuumbia kuwa fakir, Mwenyezi Mungu akakufanya tajiri kwenye Lailatul Qadar. Limadha la? Mwenyezi Mungu anaweza, kwa sababu man jadda wajada. Ukijitahidi kulala siku 10 hausinzie, unamlilia Mwenyezi Mungu akunyimie nini? Wakati lahu khazainul ardh, ana mali kukupa wewe, haimkataze chochote, haimuongezee wala haimpunguzie, wala hajui kwamba yani haipunguze kwenye ufalme wake. Shai ni sisi kuwa na thika na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wengine wakasema kwamba kuna kitabatu yaumiyan, kwamba Mwenyezi Mungu kila siku huwa fi shan, na hii inakuja kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, kullu yawmin yasaluhu man fi samawati wa man fil ard wa man fi samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'n. Mwenyezi Mungu huwa fi sha'n, yes. Japo Sheikh alisema laisa al-aya laisa wadih, lakini dalili yao hawa jamaa baada ya kufanya muraja ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u, ombeni, astajib lakum, nitawajibu. Kwa hivyo kila siku tunaomba, tunaswali, na watu si wanaasi Mwenyezi Mungu, na wengine wanatoa sadaka, wanafanya mema. Sasa kila yaumin huwa fi shani. Hii qadar yaumiyan, yani kitabatu yaumiyan, kuna watu leo dua zao zimekubaliwa na kuna watu leo amali zao zimeangamia. Kuna watu leo wamekuwa na misimamo mizuri wametubu, na kuna watu leo wamemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kullu yaumin huwa fi shani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumika kila siku, yuko kuishani kila siku. Kwa hivyo kuna kitabatu yaumia, Mwenyezi Mungu kuna watu anawaandikia kuwa ni watu wa motoni na kuna watu anawaandikia kuwa watu wa peponi kutokana na amali zao yaumian, ndo walikusudia kwenye hii dalili. Naam.
وهنا مسألة: هل الكتابة تتغير أو لا تتغير؟ الجواب يقول رب العالمين جل وعلا: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده علم الكتاب، وعنده أم الكتاب، أي اللوح المحفوظ ليس فيه محو ولا كتابة، فما كتب في اللوح المحفوظ فهو كائن ولا
Wala tataghayyar wala taghyir fi.
تغيير فيه. لكن ما كتب في الصحف التي في أيدي الملائكة هو الذي فيه التغيير، كما قال جل وعلا: يمحو الله ما يشاء ويثبت. قال جل وعلا: إن الحسنات يذهبن السيئات. وهذا المقام ينكر على من يقول: اللهم إني لا أسألك رد القضاء لكن أسألك اللطف فيه، فهذا دعاء بدعي باطل، لأن معناه أنه مستغني، أي افعل ما شئت ولكن خفف، وهذا غلط. فالإنسان يسأل الله جل وعلا رفع البلاء نهائيا، فيقول مثلا: اللهم عافني، اللهم ارزقني، وما أشبه ذلك.
Naam. Kuna masala kwamba alkitaba tataghayyar am la tataghayyar, kwamba Mwenyezi Mungu akiandika kitu anaweza kubadili au habadili. Aljawabu wadhih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Hapa ameweka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhu Allah, anaweza kuvuta watu wa peponi akawatia motoni sawa na matendo yao, au akakutoa katika watu wa motoni akakutia katika watu wa peponi, wal aks kadhalik. Kisha Allahul mahfudh laysa fihi mahu, ile ilmu ambayo ni ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametia kwenye Lauhul Mahfudh, Mwenyezi Mungu habadili. Fama kutiba fi Lauhul Mahfudh fahuwa kain wala taghyiru fihi, yale ambayo yaliyoko kwenye Lauhul Mahfudh hayabadilike, ni msingi. Lakini ma kutiba fi suhfa allati fi aidi almalaika huwa alladhi fihi at-taghyir, kama qala yamhu Allahu man yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ummul kitab ni Lauhul Mahfudh, lakini yamhu Allahu ma yasha katika hizi makadiri yaumiyan, makadir ya matokeo ya binadamu katika maisha ya dunia. Qala ta'ala innal hasanatu yudhhibna sayiat. Mtu alikuwa bakhili, leo amekuwa jawadun karim, mtoaji, amejibadili. Mwenyezi Mungu anavuta zile dhambi zake za ubaya. Mtu alikuwa haswali, leo amekuwa mtu wa ibada. Mtu alikuwa ni mtu wa vijiwe, kusengenya watu, Alkasusi yeye ndo anaongea toka saa 10 mpaka jioni kwenye vikao vya Alkasusi, lakini hivi ameacha, anakuwa anapita tu, anatolea salama, anaingia msikitini, anafuata darsa. Na huenda wakianza kwenye kuongea aibu za watu, anamwambia jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acheni kuingia kwenye aibu za watu. Kwa hivyo huyu mtu lazima Mwenyezi Mungu amtoe kwenye kitabu cha Alkasusa, amtie kwenye kitabu cha Aljami, Almasjid Aljami. Lazima Mwenyezi Mungu amtoe kwenye kitabu cha Alkasusa. Sasa yeye sio Alkasusa tena, lazima mtie kwenye kitabu Ahlud Durus, Ahlul Masajid, Ahlul Darsa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni kama vile akitoka mtu hapa akasema mashehe wetu bwana hawana msimamo, mimi navitoka naingia Alkasusa, ndo darsa sirudi. Mungu anakutoa kwenye kitabu cha Ahlud Dars, anakutoa kwenye kitabu cha Ahlul Kasus. Tayari Mwenyezi Mungu anakuweka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio qadir ala kulli shay'in. Naam. Kisha innal hasanatu yudhibuna sayiat wa fil maqam wa fi hadha al-maqam yunkar ala man qala Allahumma inni as'aluka radd al-qada, la as'aluka radd al-qada. Yani kuna watu wa bid'a wanasemaga dua, Mwenyezi Mungu atukuombe kuondoa qada, nani qada uliyotukadiria, walakin as'aluka al-lutf fi, tunakuomba ututilie wepesi katika qada ulizotuomba. Kwa hivyo hizi ni dua za watu wa batil, za bid'a ambazo hazifai kabisa. Kwa nini? Lianna maanahu annahu mustaghin. Sheikh angezungumzia masala ambayo ni khatiri zaidi. Kuna watu wa bid'a katika itikadi za ahlul bid'a, makadaria na diobandia na nakshobandia na beruwiya na maturudia wa beruwiya, wanapenda kuomba dua zao katika dua wanasema hivi: sisi hatukuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili sijui ni fasiri aje muki Kiswahili kwamba Wanaonyesha kwamba wao hawamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tamaan lima indahu, kwamba wanatamaa makadari. Watu wa bid'a huwa wale wanaitaga masufi au wale watu wanaitaga watu wa zuhudi kwamba ni watu wa cha Mungu sana. Wanasema sisi Mwenyezi Mungu, yani kama tuseme Allahumma yarzaq ruzuqni, e Mwenyezi Mungu nijalie mali, e Mwenyezi Mungu nijalie, lakini siwe mali ya kupeleka motoni, kwa sababu kuna wakati Mwenyezi Mungu anakupa mali na kuwa ni sababu ya kupeleka motoni. Yani Mwenyezi Mungu asikupe al-ghina mutghia, utajiri wa kukufanya mjinga, unakuwa kama Firauni au Karuna au Hamana. Akupe ucha Mungu, wa yusallitu alaika fi sabilillah, utoe sadaka, ufanye mema, ulishize watu, utoe, yani we ni mali yenye kukufaa wewe na jamii yako. Na sikupe umaskini pia wa kuweza kukufuru Mwenyezi Mungu. Ya unaamka hujui uende wapi, utakula nini, unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu. Ukiona watu wanapita na neema zao unaanza kuwahusudu, unaongeza ufakiri, unaongeza na husda, unajiongezea dhambi mbili kwa siku moja. Kwa hivyo hawa bid'a wanasema sisi hatukuombe Mwenyezi Mungu kwa kutamani yaliyoko katika pepo yako au mikononi mwako, tunakuomba tu ili uturidhie. Hii kauli kuna bid'a katikati. Mwenyezi Mungu ana kila kitu, tumuombe kila kitu na tujikinge kwa kila kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu Mungu ana kheri na ana shari. Tunamuomba kheri na tukinge na shari. Yaani usiende kwa mfalme, mfano wamekukatia kesi ya kufungwa, mwambie bwana ukitaka unifunge au uniache. Hapana, namwambia bwana mkubwa, mimi nilikuwa naomba unisamehe. La tuanid man idha qala faal, usiwe mjeuri kwa mtu ambaye akisema jambo ana uwezo wa kulifanya. Kwa maisha ya binadamu. Mimi siokopage mtu. Mtu ana pastora amekushikia, unamwambia siogope mtu. Sio kwamba hofu hii ndiyo hofu ya Allah, hapana. Au ogope simba au mbwa mwitu, unakimbia. Lakini sio kwamba una imani kwamba ile simba ina uwezo wa kukupa uhai au kukutoa uhai. Ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo omba kwenye kadari ya kheri, usitie kwenye shari. Na Sheikh anataka kuzungumzia kwamba hawa jamaa wanasema ni mustaghin, ay ma fa'al if'al idha shi'ta walakin khaffif, wanasema utupunguzie tu matatizo. Hapana, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu mema na tukinge na mabaya. Wa hadha ghalat, falinsanu yasalu Allah raf'u albala. Ukiumba unaomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ya shafi ishfini, e Mwenyezi Mungu ni wewe ndio mwenye kupona, nipe shifa, shifa, shifa la yughadiru saqam. La yughadiru saqam, kwa sababu huwezi kujiombea kwamba upone lakini kidogo. Mtume aliomba shifa ambapo haiache athari, haina ugonjwa baada yake. Yaani unapona 100 kwa 100. Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu mithlu Allahumma afini, e Mwenyezi Mungu nipe afya. Allahumma rzuqni, e Mwenyezi Mungu nipe riziki. Mungu ana riziki, kwani tusimuombe? Na riziki iko kwa ajili yetu. Wama ashbaha dhalika, na mfano wake.
نعم. وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت، فقولك لا أسألك رد القضاء ولكن أسألك اللطف فيه أشد. واعلم أن الدعاء قد يرد القضاء، كما جاء في الحديث: لا يرد القدر إلا الدعاء. وكم من إنسان افتقر غاية الافتقار حتى كاد يهلك، فإذا دعا أجاب الله الدعاء، فإذا دعا أجاب الله دعاءه. وكم من إنسان مرض حتى أيس من الحياة فدعا الله تعالى فاستجاب له. قال الله تعالى: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فذكر حاله يريد أن يكشف الله عنه الضر. قال الله: فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Naam, ikiwa Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza usiseme ewe Mwenyezi Mungu nisamehe ukipenda. Inakatazwa kusema ewe Mwenyezi Mungu nisamehe au nipe pepo siku ya kiyama ukipenda. La. Unasema ewe Mwenyezi Mungu nipe pepo, ewe Mwenyezi Mungu nipe mali, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya njema, ewe Mwenyezi Mungu nipe ucha Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nikinge na balaa, ewe Mwenyezi Mungu. Mungu namuomba na precise shida yako. Kwa hivyo wale waliosema kwamba ewe Mwenyezi Mungu usirudishe kadhaa kama ulikuwa sasa, hawa jamani ujinga. Mfano kama Mungu alikuwa alikuandikia kadari yako ni mtu wa motoni, akhafif, akutie moto wa chini, yani akutoe kwenye darkul asfar akupandishe juu, si uko motoni tu.
We Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma ihfadhni minan nar yawm al-qiyama, Allahumma inni as'aluka al-khairi fi dunya wal akhirah, Allahumma ihfadhni bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin, Allahumma ihfadhni min adhabi al-qabr, Allahumma qini min adhabi al-qabr. Ya unaomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya dunia, akukinge na shari ya kaburi na shari ya kiyama, akupe mema hapa duniani na kukinge na shari hapa duniani na akhera. Una precise kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muomba khairi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'lam anna ad-du'a qad yaruddu al-qada. Naam, dua inaweza karudisha qada, kama jaa fi al-hadith la yaruddu al-qadar ila ad-du'a. Hakuna kitu kinachorudisha qadari nyuma na kukibadili qadar kinyume na dua. Kama anna al-insan, binadamu, wa kam min al-insan iftaqara ghayat al-iftiqar hatta kada yahlik. Yani ni wakati gani binadamu unakuwa katika hali ngumu kabisa ya mwisho mpaka unakaribia kuangamia. Fa idha daa ajaba Allahu duaa. Mtu alikuwa mgonjwa sana, taabani, mtu alikuwa matatizo, mazingira haone mbele wala nyuma, ameshindwa, akamlea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu alikuwa ni mgonjwa akapata nafuu, alikuwa ameshakata tamaa ya maisha, kama alivyofanya ndugu nani nabii wetu Ayubu alayhi salatu wassalam. Alianza kuoza viungo vya mwili wake mpaka mke wake na majirani wanasikia, ye mwenyewe anajisi kama ananuka. Akainua mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kwa hakika masani ya dhur, nimepatwa na misukosuko ya afya, nimepatwa na shida, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndio mwenye kurehemu. Tunakuja kwa ndugu yetu Yunus alayhi salatu wassalam, fi dhulumati albahr, fi jawf alhut, yuko ndani ya tumbo ya samaki, ndani ya bahari. Kisha akasema subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamea, akamtoa huko, farafadhahu alhut, samaki kamtema nchi kavu. Huyu alikuwa ameshakata tamaa, samaki imekumeza, iko ndani ya bahari, lakini hajakata tamaa, akapresize shida yake. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi kukimbia hawa jamaa ilikuwa ni baki nao tupambane. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum khairu min almuslim alladhi la yukhalitu an-nasa wala yasbiru ala adhahum. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu ambaye anapambana na hizi jamii zetu ambazo hazieleweke eleweke na anajitahidi kuvumilia maudhi yao, mnapelekana pelekana tu, ni bora kuliko yule anayejitenga kabisa anaachana nao. Kwa hivyo ni vizuri unapokuwa na shida unapresizie shida yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alitaja tatizo lake na Mwenyezi Mungu fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr, Mwenyezi Mungu alimjibu na akamuondolea matatizo ambayo alikuwa nayo. Nadhani martabatu thalitha ni ndefu, ina masala nyingi, hata tukiisoma sidhani kama tutaimaliza. Kama kuna masala pia masala almartabatu rabi' katika muraja nimeona kwamba alkhalq pia ni ndefu, kwa hivyo tunaweza tukazifanya akiba ya darsa inayofuata. Mimi nilikuwa nimepanga kwamba tutaishia martabatu thalith, lakini pia sometime tunaingia kwenye sharh inachukua muda tunajisahau. Lakini kubwa sio kwenda peji kwa peji, kumaliza peji. Kubwa ni kwamba hata masala moja tukiisoma tukaelewa ni bora kuliko kumaliza peji tano. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.